Za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika kipengele chako cha Mipasho wiki hii, ambapo tutazungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini wiki hii tutazungumzia kuhusiana na swala zima la bunge ambayo najua kwamba kila mtu anafahamu kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa limesitishwa mpaka hapo mwezi wa 8. Lakini hebu tujikumbushe yale ambayo yalikuwa yakitokea huko bungeni.
Anza unataka nini halafu eleze. Mimi tena kwa sababu mimi sijui hata ni kitu gani.
Naomba viongozi wazee mlioko humu ndani hapa kwa amani, msitake kutuachia nchi hii sisi tukiwa tunaongozwa kwenye matatizo.
Naomba mwongozo, sio hotuba.
Sasa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Sheria CAP namba 167 ya mwaka 67, wale ambao wako nje ya mita 22.5 ni wale ndio wataweza kulipwa fidia. Wale ambao wako ndani ya mita 22.5 kila upande, wale hawatalipwa fidia. Kuhusu kulalamika kwamba wamepewa fidia kidogo au wamepewa nyingi, hilo ni swala la ardhi, kwa sababu wanaohusika kufanya tathmini, ambao wanafanya tathmini kwa kuzingatia sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 katika kifungu namba 3G, kitafata sheria hicho hicho katika kusisitiza katika kulipwa fidia.
Sasa hivi tunazalisha umeme kwa kutumia mafuta na gharama yake ni senti 30.
Ili tunufaike kama taifa, ni lazima tuelewe kwamba elimu ya juu peke yake si kigezo cha kupata kazi katika soko la Afrika Mashariki. Ni lazima ujiulize, kuna maswali ya kujiuliza. Ukisema ndio katika maswali haya, basi unaweza ukaendelea kwenda kwenye interview. Ni lazima ujue, are you reliable? Unaweza ukategemewa na mtu atakaye kuajiri. Are you dependable? Ni mtu ambaye unaweza ukakaa ofisini muda wote bila kuomba ruhusa kila siku. Are you responsible? Ni mtu ambaye uko responsible. Are you accountable? Ni mtu ambaye unawajibika. Ukishasema ndio katika maswali haya, basi unaweza ukaendelea kwenda kufanya interview. Na katika interview, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima uelewe, jipime. Sio unaenda pale umevaa koti upande mmoja mrefu, upande mwingine mfupi. Halafu mwingine unamkuta hata ule ukosi ile kola ya koti utafikiri furushi la mchanga. Ni lazima ujiangalie wakati unaenda kwenye interview. Sio elimu tu inayoangaliwa. Kuna usemi unaosema kwamba people don't care about how much you know until you know how much you care. Kwa hiyo watu hawatajali una elimu kiasi gani kama wewe mwenyewe hujali jamii au hauko presentable katika jamii. Ni lazima pia tujiangalie sana. Unapoenda kwenye interview usipuuze baadhi ya mambo. Kuna mtu anaenda ndevu ziko hapa karibu kifuani. Cha kushangaza hizi ndevu zina rangi karibu 4 tofauti. Kuna rangi nyeusi, nyeupe, brown, nyekundu kwenye ndevu hizo.
Tunamalizia kwa kipengele hiki.
Oi, segura a porta aí só um minutinho, por favor. Aí.
Segura a porta, por favor, pra gente.
Só um instantinho, por favor.
Só um minutinho que eu vou pegar as flores.
Pegar a coroa ali, a gente já volta, tá? Só mais um minutinho. Só um instante.
Só um minuto, só um minuto.
Ô, moça, o que que aconteceu aí?
Vem cá.
Moça, o que aconteceu?
Vem cá.
Aí, devagar, devagar, vem, vem, vem. Vem, devagar.
E
Aí.
é rapidinho, tá?
Vamos encaixar ele ali. Isso. Ok, só um minutinho pegar as flores aqui.
Um minutinho.
Oh, só um minuto, só um minuto.
Basi sina la zaidi. Wiki ijayo tutakuwa pamoja, tutazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali. Mimi nasema kwa heri.